Jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Pesa nikakupa bila maswali wala mashaka, na wewe ukisema eti nimetumiwa na Mungu. Sasa muda mrefu deni langu hutaki kulipa, pesa unayo lakini hutaki kulipa, hata kidogo kidogo mwenzangu hutaki kulipa. Una nini wewe? Una nini? Mwenzangu una nini? Fanya fanya deni langu Bwana ulipe, not fair kunipotezea. Fanya fanya deni langu Bwana ulipe, nilipe niende, kunipotezea. Mpendwa mwenzangu, fanya fanya deni langu Bwana ulipe, tulipane yaishe, kunipotezea. Nasikia unaenda kila kanisa, nawe unataka eti kuombewa. Roho ya madeni inakutesa, unaomba Mungu afute madeni yote, yani kimeujiza tuache kukudai. Unapokuja kukopa tumetumiwa na Mungu, wakati wa kudaiwa ni pepo la madeni. Una nini wewe? Deni letu la dhambi Bwana Yesu kalipa, ni fundisho tosha, ukikopa unalipa. Not fair kunipotezea. Sasa imekuwa ni kawaida makanisani kuchukua vitu vya kanisa kwa mkopo unapotezea. Kwenye harambee kimbelembele, wapendwa kuahidi, watu wanashangilia mapesa mengi yaloandikwa tu, lakini kutimiza ahadi wana wa Mungu ni tabu. Kazoea kudanganya watu, sasa mpaka kwa mambo ya Mungu. Halo, tuna nini sie? Jamani, ni aibu. Hata kwenye matamasha kimbelembele, wapendwa kuahidi, lakini kutimiza ahadi kwao ni mwiko. Tunashangilia mapesa yaloandikwa tu, tuna nini sie? Tunatia aibu kanisa. Asili ya Mungu wetu ni uaminifu. Sasa wana wa Mungu, mbona tuna nini sie?
Tuna nini sie?